Milango ya utalii pwani inaendelea kupanuka zaidi na kufufua sekta ya utalii huku anga zikiwa wazi kwa ndege kutoka mataifa ya nje kama Dubai, ikiwa ndege ya kwanza kuruka moja kwa moja kutoka Dubai kupitia shirika la Fly Dubai katika uwanja wa kimataifa wa ndege mjini Mombasa. Wageni kutoka nchi mbalimbali sasa wanatarajiwa kufika nchini na kujionea mengi ya utalii nchini, jinsi anavyoarifu mwanahabari wetu Fatma Bugu.
Majira ya takriban saa 8 na dakika 20 hivi, ndege ya shirika la ndege la Fly Dubai kutoka Dubai ilitia nanga katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa siku ya Jumatano, kuwakaribisha wageni kutoka nchi mbalimbali. Wageni hao walikaribishwa na Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen, Waziri wa Utalii Alfred Mutua, Gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir.
We believe in the transport sector that we are opening door for tourism, for business, for medical tourism, and we are opening up Mombasa County and the coast region in our country to become another transport hub.
Mimi nitaweza kuwatembelea magavana wote 47, tukae chini, tuwe na different circuits ama vitu za watalii kuona. Watalii wametoka kuja kuona tu ndovu, simba na kuona bahari peke yake.
Kuanza kwa operesheni ya ndege hiyo kunapaniwa kuboresha ushirikiano baina ya mataifa hayo mawili na kuwapa fursa wageni kuzuru maeneo mbalimbali ya utalii nchini Kenya.
Hoteli zetu hazitoshi, ni chache. Kwa hivyo zile hoteli za short term stays, zile wengine wanaita Airbnbs, ni za maana sana. Kwa hivyo wiki 2 ambayo inakuja, sisi kama serikali na wizara yetu ya utalii tutakuwa na utalii na wanyamapori, tutakuwa tunaanza public participation, ndio tuwe na regulations za kufaa kuhusu sekta hii ya Airbnb.
Shirika hilo lenye makao yake makuu Dubai lilizindua shughuli zake hadi Mombasa nchini Kenya tarehe 17 Januari. Ndege hiyo ikitarajiwa kufanya safari zake mara 4 kwa wiki kuanzia Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Kando na sekta ya utalii, safari hizo mpya za ndege zimewekwa kuwanufaisha wafanyabiashara.
We are progressively allowing more airlines to come to our country. I have a list of over 10 airlines making different applications to operate different kind of businesses in our country, both for cargo and for passenger transport.
Miongoni mwa nchi zinazopokea ndege kama hii ni Addis Ababa, Alexandria, Dar es Salaam, Djibouti, Hargeisa, Mombasa na Zanzibar. Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.